Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupeni faida na fadhila za kwenda kuzuru makaburi ya wazazi wawili. Ukizuru kaburi la baba na mama, au ukitembelea kwenye makaburi ya wazazi wako wawili, au kaburi la baba peke yake au la mama peke yake, ikiwa mmoja wao katangulia mbele ya haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, manzara qabra walidaihi, mtu yoyote atakayeenda katika kuyazuru makaburi ya wazazi wake wawili, au ahadihima, au ukienda kulitembelea kaburi la mzazi wako mmoja kama katangulia, yaumal jumaa, lakini sharti iwe ni siku ya Ijumaa. Kisha faqaraa indahu Yasin, ukifika kwenye kaburi la mzazi wako ukasoma suratu Yasin, basi ghufira lahu, mzazi yule atasamehewa madhambi yake. Manzara kabra walidaihi, mtu atakayetembelea atakayazuru makaburi ya wazazi wake wawili, au ahadihima, au kaburi la mzazi wako mmoja, yaumal jumaa, siku ya Ijumaa, faqaraa indahu, kisha ukasoma katika lile kaburi suratu Yasin, ukasoma suratu Yasin, basi Mtume anasema ghufira lahu, maiti huyo atasamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Rawahu Ibn Adi, hadithi kipokea al-Imamu Ibn Adi. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Lakini hadithi ya pili, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man zara qabra abawaihi, mtu yoyote atakayezuru makaburi ya wazazi wake wawili, au ahadihima fi kulli jumaa, au akazuru kaburi la mzazi mmoja katika siku ya Ijumaa, basi ghufira lahu, maiti huyo atasamehewa madhambi yake, wa kutiba barra, na mtu huyo mwenye kuyazuru makaburi ya wazazi wake ataandikiwa kwamba yeye ni mtu mwema. Usiache kuyatembelea makaburi ya wazee wako, usiache kuyazuru makaburi ya wazee wako, ili upate fadhila na faida kama hizi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika pati zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.